Serikali inaendelea na usajili kwenye mpango wa Inua Jamii katika eneo la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu. Waziri Florence Bore anaongoza shughuli hiyo kwa sasa, ambapo wazee kadhaa wamejitokeza kupokea mpango huo. Tunaungana sasa na Elvis Kosgei ambaye yuko katika eneo la Moiben kufuatilia taarifa hiyo. Na Elvis, iwapo unanifuata, watu ni wengi ambao wamejitokeza ili kusajiliwa kwenye mpango huo.
Naam, shukran mtazamaji, tunajia katika eneo la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo hii leo kwa bahati nzuri tunaye waziri wa leba Florence Bore ambaye amekuwa akizuru eneo zima la kaskazini mwa bonde la Ufa kutathmini mchakato mzima wa kuwasajili wazee wenye umri wa miaka 70 na kuendelea, hali kadhalika watu wenye mahitaji maalum. Asante sana bwana waziri kwa kujiunga nasi. Je, mchakato umekuwa vipi hapa hasa katika eneo la Moiben? Manake nafahamishwa baadaye vile vile utakuwa unazuru maeneo mengine.
Okay. Asante Elvis, niko leo hapa Uasin Gishu County, specifically Moiben constituency, niweze kuangalia vile registration inaendelea. Naona inaendelea vizuri. Ingawa watu ni wengi, ninajua officers wetu wanajitahidi sana. Jana nilikuwa Nyeri County pia, process hii ilikuwa inaendelea vizuri sana. My only appeal ambayo ninataka kuwapatia watu wa Uasin Gishu ni kwamba wajitokeze. Siku ya leo nimeambiwa kwamba wale ambao wamejiandikisha as of jana ni 13,000. Hii ni kaunti kubwa, constituencies karibu sita. Wanafaa saa hizi wangekuwa wameshafika karibu 20 something, 25,000 hapo. Kwa hivyo nimehimiza officers wetu kwamba waende mashinani waweze kuregister kwa sababu hapo ndio kuna watu wengi. Walisema kwamba registration walianzia town, lakini sasa tumewahimiza for the next 2 weeks waende mashinani ndio waweze kuleta watu wengi kwa on board. Watu wazee ambao wamepitisha miaka 70 wanafaa kuandikishwa, wale walemavu pia wanafaa kuandikishwa, na wale watoto ambao hawana wazazi. Tuna target karibu 700,000 na by jana tuko tumeshafikisha 718,000, lakini hakuna shida, waendelee tu kuregister hawa, alafu persons with disability tutafanya more vetting kuensure wenye wako na severe disability ndio wanaletwa kwa program. Kwa hivyo nataka tu kusema asante na pia kusema asante kwa the media kama nyinyi kwa kueneza the story kwamba watu watoke nje wajiandikishe kwa hii program ya Inua Jamii. His Excellency gave us directions kwamba hawa watu walipwe kabla wengine wajalipwa, na I'm happy kuripoti kwamba kila tarehe 28 wa mwezi wamekuwa wakilipwa na hatuna arrears yoyote. Kwa hivyo the new beneficiaries ambao tunawaandikisha right now tutaweza kuwaweka kwa program ya ule mwezi ambao inakuja na watalipwa hiyo 2,000 kila mtu.
Kwa ujumbe wako na hakikisho kwa wakazi wa eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa na Kenya nzima, je, kama wizara ni mikakati gani utahakikisha kwamba watu wanajitokeza kwa wingi vile vile na kujisajili?
Tumetumia ngao the National Government Administration Officers kama County Commissioner, kama DCC, kama ACCs, kama chiefs kwamba waeneze, waambie watu wajitokeze waweze kujiandikisha. Pia tunatumia media, tunatumia vernacular stations kwa sihi, na pia tunatumia viongozi kama MCA, kama MP kuambia watu wetu watoke nje wajiandikishe. Na so far so good. Yes.
Asante. Najua vile vile tuna afisa mkuu mtendaji pamoja na kamishna mkuu wa kaunti ya Uasin Gishu ambaye tutafanya mahojiano, lakini kwa sasa nitawarejeshea studio, alafu baadaye tutafanya mahojiano tujue ni yapi ambayo yanatukia hasa katika eneo hili la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, nawarejeshea pale studio.
Asante sana mwenzangu Elvis Kosgei kutoka eneo hilo la Moiben, na bila shaka utakuwa unatupa maelezo zaidi kwenye taarifa zetu zijazo. Na taarifa hiyo ya Elvis Kosgei ndio inayotukamilishia taarifa zetu za awamu ya